Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetumia saa 3 kusikiliza mvutano kati ya mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, wadhamini na mawakili wa Jamhuri wanaotaka dhamana za washtakiwa hao zifutwe. Imesema wahusika katika kesi hiyo wametumia mwaka mmoja na nusu kubishana suala la dhamana, hali inayosikitisha kwani muda unapotea. Mvutano huo ulianza saa 5 asubuhi jana hadi saa 8 mchana mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba, ambapo Jamhuri wanataka washtakiwa wafutiwe dhamana ama hati zao za kusafiria zishikiliwe, huku wenyewe wakipinga kwa madai walienda Afrika Kusini kwenye matibabu baada ya kuomba ruhusa mahakamani hapo. Mahakama iliwataka wadhamini wa Mdee na Bulaya kujieleza kwa nini dhamana zao zisichukuliwe na washtakiwa wajieleze kwa nini masharti ya dhamana kwa kusafiri nje ya nchi bila kibali. Alice Robinson na Martha Charles ambao ni wadhamini wa Mdee kwa nyakati tofauti walidai kwamba wajibu wao ni kuhakikisha mshtakiwa anafika mahakamani siku ya kesi na alifika. Wanadai walifahamishwa kwamba barua iliwasilishwa mahakamani kutoka kwa daktari wa Aga Khan ya ruhusa ya kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Nao Joel Mwakalebela na Neshakulwa Tungaraza ambao ni wadhamini wa Bulaya na kwa nyakati tofauti walidai Bulaya aliwapigia simu na afahamishe kwamba anamsindikiza Mdee kwenye matibabu na tayari alishatoa taarifa mahakamani hapo. Walidai bado wana nia ya kudhamini mshtakiwa huyo, hivyo wanaomba asifutiwe dhamana. Mdee alijieleza, alidai hali yake ya kiafya inafahamika mahakamani hapo na hata kuna wakati hakimu Simba amekuwa akimuuliza anavyoendelea. Anadai aliwahi kutoa taarifa za awali kwamba anakwenda kwenye matibabu wakati akiwa katika kesi hiyo nyingine namba 228 ya mwaka 2017 baada ya kubaini kwamba safari yake inaweza kuathiri kesi zote mbili. Mheshimiwa Hakimu, nilitoa taarifa Novemba 25 na Disemba 18 mwaka jana nikielekezwa kuandika barua ya ruhusa, na nilipopata uhakika wa lini naenda kupata matibabu Januari 6, daktari wangu wa Aga Khan aliandika barua kwa hakimu mfawidhi. Daktari alieleza kwamba anatakiwa kupata matibabu ya ziada nje ya nchi. Wao kama hospitali ya ndani hawana uwezo huo. Aliomba niongozane na Bulaya sababu anafahamiana na madaktari ndani na nje ya nchi kutokana na mazingira ya matibabu yangu. Mama yangu ni mtu mzima. Nilipopata barua tarehe 7 nilimpa wakili wangu nikajiridhisha kwamba mahakama inatoa taarifa. Alidai Mdee na kuomba kutoa vielelezo vya tiketi na hati ya kusafiria inaonyesha kwamba Januari 10 mwaka huu alienda Afrika Kusini kwa kutumia ndege ya shirika la Kenya, na walipofika Kenya walihamia katika ndege nyingine iliyowasafirisha safari yao. Alidai kuwa kwa ushauri wa daktari alitakiwa aendelee kuwepo Afrika Kusini, lakini kutokana na makandokando ya kesi hiyo aliamua kukatisha matibabu aje kuhudhuria. Bulaya alijitetea akidai taarifa za kusafiri na Mdee zilifika mahakamani na kwamba aliamuliwa amsindikize kutokana na tatizo alilokuwa nalo. Mama yake ni mtu mzima na Mdee amezaliwa mwanamke peke yake. Kwa huyo alitoa vielelezo vya tiketi na hati yake ya kusafiria ikionyesha alienda nchini Afrika Kusini. Akijibu, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon alidai sababu zilizotolewa hazina msingi. Walitoka nje ya nchi bila kibali cha mahakama. Kabla ya kuondoka, walipaswa kujiridhisha kama walipata ridhaa ya mahakama au la. Akiongeza hoja, wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi alidai hospitali ya Aga Khan haina mamlaka ya kuandika barua ya kuwaombea ruhusa washtakiwa na washtakiwa walitakiwa kutoa nyaraka za matibabu. Kuna hoja kwamba mahakama inafahamu tatizo la Mdee. Niseme kwamba nikiwa upande wa jamhuri sina ufahamu Mdee anasumbuliwa na nini. Ni rai yetu kwamba washtakiwa wafutiwe dhamana. Kama inaonekana hoja hazijitoshelezi kuwafutia, mahakama ishikilie hati zao za kusafiria ili watakapohitaji kusafiri wafuate utaratibu wa kuomba ruhusa na wapewe karipio kali washtakiwa wote, alidai Nchimbi.
Wakili wa utetezi John Malia alidai ombi la kuchukua dhamana za wadhamini limeondolewa sababu halikujadiliwa wakati jamhuri wakitoa hoja zao. Alidai kabla ya kufutwa kwa dhamana ama kushikiliwa kwa hati za kusafiria, kinachoanza kufanyika ni kuchukuliwa kwa dhamana za wadhamini, ombi ambalo waliliondoa. Tunapinga maombi haya kwanza, hawakusema wanayaleta chini ya kifungu kipi cha sheria. Pili, washtakiwa waliomba ruhusa kwenda Afrika Kusini kwenye matibabu, alidai Malia, na kuomba maombi hayo yatupwe kwani hayana msingi wowote. Hakimu Simba alisema anasikitishwa na kesi hiyo kwani karibu mwaka mmoja na nusu wamekuwa wakibishana masuala ya dhamana. Aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 31 kutoa uamuzi wa kuwafutia dhamana ama kutowafutia dhamana washtakiwa hao. Leo kesi inaendelea kwa ajili ya upande wa utetezi kuleta mashahidi katika kesi hiyo. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na viongozi wenzake nane wakiwamo Mdee na Bulaya wanakabiliwa na mashtaka 13 yakiwemo ya uchochezi, kukusanya na kuandamana bila kibali Februari 16 mwaka 2018. Serikali mkoani Mtwara imeagiza wazazi na wanafunzi zaidi ya 17,000 wa kidato cha kwanza ambao hawajaripoti shuleni kukamatwa mara moja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, huku ikitarajia wanafunzi zaidi ya 22,000 kuwepo shuleni. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara yake wilayani Mtwara, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa alisema hajaridhishwa na mwitikio wa wanafunzi kuripoti shuleni kwa kiasi kikubwa, huku wanafunzi zaidi ya 17,000 wa kidato cha kwanza sawa na asilimia 75 wakikosekana shuleni, hali inayoonyesha kuna kusuasua kwa wazazi. Alisema kuwa baada ya kufanya ziara katika manispaa ya Mtwara Mikindani na kukuta wanafunzi zaidi ya 3,000 wa kidato cha kwanza hawajaripoti shule, imemsikitisha na kuamua kutoa agizo. Mfano, kidato cha kwanza watoto zaidi ya 22,000 ndio waliotakiwa kuwepo madarasani, badala yake zaidi ya wanafunzi 17,000 sawasawa na asilimia 75 hawajafika mashuleni. Swali langu kubwa, wako wapi? Wazazi wao wako wapi? Watendaji, tunasubiri miezi mitatu ndio tufanye ukaguzi? Hii sio sawa. Hivi hatujauliza kwa nini serikali watoto wanachelewa shuleni? Mbona shule binafsi watoto wanawahi shuleni? Sioni mantiki ya watoto kukaa hadi miezi mitatu ndiyo tumtafute. Kwani hatuoni kuwa hajafika shuleni kwa kuchelewa? Kwa kuchelewa huko anawazaje kwenda na kwa kasi ya watoto wenzie darasani? Mwalimu anawezaje kujua kuwa huyu ndio akachelewa ili aweze kufidia miezi miwili ambayo alikuwa hayupo darasani? Hakuna mzaha kwa hili. Kamateni wazazi na watoto, wekeni ndani. Hatuwezi kuendelea kuvumilia watoto wakati zaidi ya asilimia 75 hawako shuleni. Hatuwezi kuwa na wazazi wanaodharau kupeleka watoto shuleni, na hatuwezi kuwa na watoto wanaoenda shuleni wakitaka. Hatuwezi kuvumilia taifa la wazazi ambao hawaoni umuhimu wa watoto kwenda shuleni. Gharama za mzazi ni daftari na sare, nyingine zote zinabebwa na serikali, alisema Byakanwa. Pia alisema ni vyema Wizara ya Elimu TAMISEMI wakaingilia hili na kipengele cha mtoto kusubiriwa miezi mitatu shuleni ambacho huenda kimepitwa na wakati. Byakanwa alisema hata ukiangalia hii sheria ambayo inamtaka mtoto kufukuzwa shuleni ndani ya siku 90, akihoji sababu za kumfukuza shule wakati wa kufungua wanaachwa hadi miezi mitatu shule ndipo wanatafutwa. Kwa kipindi hiki kwa kweli jeshi la polisi na mahakama watuwie radhi. Mzazi akifika tu kwa suala la mtoto kutokwenda shuleni hakuna msalii mtume. Wapewe kipaumbele, wakae ndani hata siku 3 tu, aende kusimulia kwa nini hatimizi wajibu wake, alisema Byakanwa. Ofisa elimu mkoa wa Mtwara Gelmana Mgano alisema kuwa mahudhurio hafifu ya wanafunzi yamewafanya kutembelea katika shule mbalimbali ili kujionea hali halisi ya madarasani. Tumeangalia takwimu zilizokusanywa tangu shule zifunguliwe, tumeona ziko chini, ndiyo maana tumepita kuhakiki takwimu hizo.
Ofisa mtendaji wa kata anapaswa kukamata wazazi wote ambao watoto wao hawajafika shuleni kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za wilaya kwa kuwa tumegoma kupeleka watoto wao shuleni, alisema Mugaho. Katika hatua nyingine, aliagiza watendaji walioshiriki kula pesa za vitambulisho vya wajasiriamali kurudisha fedha hizo ama vitambulisho ndani ya wiki 2. Zuleha Isa, Jamvi TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.